Upendo wa kweli. Upendo ni nini? Wakati ambapo mtu anasema anakupenda. Ya kwamba upendo sio tu kwa mdomo, bali ya kwamba upendo unafaa kuambatana na matendo. Kwa hivyo wakati ambapo mtu unasema ya kwamba unapenda mwenzako, ya kwamba ni nini hicho ambacho kimefanya, ambacho kinasababisha unasema ya kwamba unapenda huyu mtu. Katika relationship, katika ndoa, ya kwamba kuna mambo ambayo inapaswa tukaweze kuyafanya ili ya kwamba tukaweze kusema ya kwamba unapenda mwenzako. Katika watoto, ni mambo yapi ambayo unawafanyia ambayo inaonyesha ya kwamba unawapenda. Na wakati ambapo unasema ya kwamba unapenda mtu, kuna kitu ambacho ni lazima ukaweze kukifanya. Na ya kwamba kuna neno ambalo tutasoma pale Wakorintho wa kwanza 13 kuanzia 1. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliyo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani tumilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Kwa hivyo ya kwamba upendo ni muhimu sana katika maisha ya kila mtu. Haijalishi kama umeokoka, haijalishi haujaokoka, lakini kitu ambacho kinaitwa upendo ni muhimu sana katika maisha ya mtu yoyote. Kwa hivyo unapata ya kwamba siku hizi watu wamechukulia upendo ni kama tu yani kitu ya kawaida. Anakuambia ninakupenda, lakini katika moyo wake yale mawazo ambayo anakuwazia ni mabaya. Na ya kwamba wakati ambapo mtu amesema ya kwamba anakupenda, ni vyema ile upendo ukaweze kuambatana na matendo. Kwa hivyo wale wote ambao ya kwamba tumeambia watu tunawapenda, swali ni je, ni matendo yapi ambayo umetenda ambayo inaonyesha ya kwamba kwa kweli unampenda huyu mtu? Na ya kwamba ukiwa unapenda mtu, kuna sifa mingi za upendo, na nitazungumzia sifa kama tatu, ya kwamba upendo huvumilia, huvumilia. Wakati ambapo ninakupenda, tuseme kwa mfano wewe ni rafiki yangu na nimekuambia ya kwamba ninakupenda, ya kwamba inabidi ya kwamba nikuvumilie vile ulivyo. Maana ya kwamba unaweza pata rafiki mwingine, ile tabia ambayo ako nayo sio mzuri. Kwa hivyo haimaanishi ya kwamba niweze kubadilisha ile upendo ambao nimeweka kwake kwa sababu ya ile tabia. Upendo huvumilia. Maana kuna watu watakuja katika maisha yako ya kwamba zile tabia ambazo wanafanya hazikufurahishi, lakini inafaa ufanye nini? Uwavumilie. Upendo haulipishi mabaya kwa mabaya. Unapotendewa mabaya, wewe kama uko na upendo, unatenda mazuri, unafanya kwa mazuri, ila ya kwamba haulipishi kwa mabaya. Na pia upendo hauhesabu mabaya na mazuri, haukumbuki yale matendo ambayo ulitendewa hapo awali. Lakini kuna baadhi ya watu wanasema wanapenda, ili hali bado wanahesabu yale mambo ambayo walitendewa hapo awali. Kwa hivyo mtazamaji wangu, ni vyema unapokuwa na upendo, unaposema unampenda mtu, mpende kwa haki na ukweli. Onyesha katika zile tabia ambazo utafanya. Na neno la Bwana limesema ya kwamba hata kama nitaongea kwa ndimi, niongee kwa tongues, lakini kama sina upendo nafanya kazi bure. Naweza kuwa niko na mali, nasaidia watu lakini kama sina upendo, hiyo yote ni kazi bure. Huenda ya kwamba niko na imani, naweza kuomba milima zitoke zisonge, lakini kama sina upendo nafanya kazi bure. Kwa hivyo ni vyema tuweze kukua na upendo. Na tukikosekana na upendo ndio unapata watu wanauana, watu wanafanyiana mambo ya unyama, baba anaacha watoto, mama anaacha watoto, watu wanatengana katika ndoa. Kwa nini? Kwa sababu ya kwamba kumekosekana upendo.
Kwa hivyo ni vyema tuombe Mungu atusaidie, ni vyema tuombe neema ya Bwana ikazidi kukaa ndani mwetu, ikazidi kutusaidia tukaweze kukaa katika upendo. Na ile upendo ambayo nimekataa ni ile ya mdomo. Mtu anasema tu ai, nakupenda, lakini katika moyo wake yale mawazo ambayo anakuwazia ni mabaya. Kwa hivyo ni vyema tuweze kujua ya kwamba wakati unasema unapenda mtu, mpende kwa haki na ukweli, na mpende ukimaanisha.